Ni mumeo, kama nilivyomwambia huyu kwamba yeye ana jukumu la kukulea wewe, lakini wewe una jukumu la kumtii mumeo katika mambo yote mema. Utapata hizo haki nilizomwambia yule, wewe ukiwa utakuwa chini ya twaa au katika kumtii mumeo. Mume atakuwa na wajibu wa kukupa chakula, mavazi na vitu vingine vya msingi ikiwa wewe utamtii mumeo katika mambo yaliyokuwa mema. Lakini ikiwa mumeo kwambia nataka umpikie hiki au nipe hiki au nipe hiki, wewe ukawajeuri au atoka bila ruksa yake, maanake sasa hivi wewe huruhusiwi kwenda hata kutoka nyumbani kwako au kufanya chochote bila ya idhini ya mumeo. Sheria ndio inavyotuambia. Hiyo ndio ilivyo sheria ndani ya ndoa, kwamba huwezi kufanya chochote kile bila ya idhini ya mumeo. Huwezi kutoka wala kwenda kokote, hata kama kweli kuna sababu ya msingi, lakini lazima mumeo apate hiyo ridhaa. Kwa hiyo hicho ni cha kukichunga. Uwe mke mwema kwa mumeo, uwe mtiifu kwa mumeo, uwe mwaminifu na wewe kwa mumeo, na kadhalika nilivyomwambia yeye, na wewe pia ujitahidi kushinda kufanya mapenzi makubwa. Hatukatazwi kufanya mapenzi makubwa yale ya halali kwa wenza wetu. Ukiamua na wewe kumbeba, hilo halikatazwi. Ukiamua sijui ale chakula kwenye nini, sijui uwe umempakata na kula chakula, uwe umefanya nini, sheria haikatazi. Ukiamua unamwogesha, unamfanyaje, sheria haikatazi. Lakini si Waislamu tuyaacha mengi hayo, tunashindwa kuboresha ndoa zetu, alafu baadaye ndo matatizo yanatokea. Kwa hiyo Allah nakuhusia kumtii mumeo. Mtume anasema mwanamke atakaposwali swala tano, akafunga mwezi wa Ramadhani, akamtii mumewe, basi huyu siku ya Kiyama tambua ingie peponi kwa mlango wowote apendao. Maana ile pepo iko kama jengo lina gredi mbalimbali. Kwa hiyo kila mlango una gredi yake. Kwa hiyo ukifanya mambo hayo machache tu, ukaswali swala tano, ukafunga Ramadhani, ukamtii mumeo, basi wewe utapata hicho kibali cha kufanya hivyo. Kwa nakuhusia sana Bi Rabia katika hayo, kumuhusia mumeo, na yeye pia kadhalika umvumilie, naye ni binadamu, akikosea huo unamwambia, sio akikosea unanuna au ukikosea unageukia ukutani. Hatukuambiwa tutumie njia hizo. Akikosea mnarekebishana, unamwambia kabisa kwamba umefanya moja mbili tatu, ili bwana sio zuri, basi mnarekebishana wenyewe uko ndani taratibu, mambo yanaisha. Lakini wanawake wengi wakishamkosea basi ananuna, hakusemeshi wala hafanyeje, anaona yeye ana silaha kubwa ya kukunyoshea na kusubiria usiku wakati wa kulala. Hiyo sio sheria, tukwambiwa tufanye hivyo bwana. Akikukosea basi mrekebishe kwa njia za sawa, kwamba mnikosea moja mbili tatu, basi arekebishike. Lakini wala usitumie kwamba wewe ni mwanamke basi ataniona huyu. Hapana, sheria haikuamrisha hivyo. Kwa hiyo nawahusia sana katika kumcha Mwenyezi Mungu kwa ujumla wake, yani kumcha Mwenyezi Mungu. Hata msilolijua katika sheria muulizie. Wakati mwingine migogoro ya ndoa, mtu unamuulizia mtu bachelor hana mke, na unamwambia bwana, mke wangu jana amefanya moja mbili tatu, afika atakushauri nini? Tafuta watu wazima, watu waliokuwa kwenye ndoa kwa muda mrefu, wale watu ambao unaona ni mfano bora wa kuwaiga. Wala usitafute mtu ambaye anampiga mkewe kila siku ndio anamshauri bwana, mke wangu anamfanya hivi. Atakwambiaje? Atakwambia kampige tu bwana, mke yake ni kupigwa, mpige tu. Au wewe mwanamke na wewe, wanawake ambao hawajaolewa, visichana vidogo wako mitaani, au hata ni watu wazima wako mitaani humu, au wahuni tu wanataka ushauri katika ndoa yako, ni wazi watakushauri. Watu wazima, wazee, wazazi wenu, dada zenu, shemeji zenu, kikubwa na watu wa dini. Ukikosea unaenda kwa mtu wa dini bwana, amekufundisha yoyote yule aliyekufundisha kufungisha, bwana, ndoa yangu moja mbili tatu, atakuelekeza njia kwa sawa. Jamani, nisiseme mengi, nafikiri wazee wako hapa na watatoa wosia wao, lakini nimejaribu kutoa tu kwa muktasari huo, muushike na muuzingatie. Na waombea kila la kheri, naombea kwa Mwenyezi Mungu awape baraka. Mwenyezi Mungu ndoa yenu iwe ni ya kheri, awaepushe na mahasidi, awaepushe na maadui, awajalie watoto wema, awajalie kuwakunjulia riziki yenu, awepesishie riziki zenu, maisha yenu yawe ya kheri, muishi kwa kupendana na kwa amani mpaka mmoja atakapotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu awape jema katika dunia, awape jema katika akhera, na pia awaepushe na moto. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika arhamar rahimin wa sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nimeambiwa hapa sasa hilo zoezi litaendelea hapa hapa.
Litaendelea hapa. Sio William.
Endelea kuuliza taratibu. Asante.
Vigelegele vitatu.
Kadhaa ambavyo mtoto wa kike anapotaka kuondoka katika familia huwa anapewa na anaelezwa jinsi ya kuishi na mambo mengine. Hatofautiani sana na shehe, lakini vyema pia akitoka kwenye midomo ya wazazi wake yanaongeza uzito na ambayo anaweza akawasaidia zaidi. Sasa Sheikh Desi, naomba tu kama watu walivyojipanga tupeane nafasi. Hebu mwite Mzee Kidesi hapa ndani.
Ndio, baba.
Ratiba simepanga
Haya mlala. Niomba tudunge tugaye mira tugaye Kiswahili ambu aba bantu mba uko kishamba uvima ba kishamba kana mba bwiri. Haya, hicho tuongee Kiswahili sio Kipare kama tulivyozoea, ili wakati maneno yanasemwa haya yaweze kushare, yaweze kushare.
Niacha hapo bwana.
Tunaanza na mama
Hayo mama. Lolongo sasa wawili wakileta kinaisha tu.
Fiko. Mwe aki mlalala wewe ndio tuitinchetu wewe ndio kutatiwa.
Babu ni wawili tu akiongea haya tabia yako.
Si wewe dunga kwenda.
Haiyo
Wamanya kamera naye kubona wakibisha.
baba baba
Hata kama una kipara
Nakuomba huko unakoenda uende ukaishi vizuri na watu. Utamkuta baba, utamkuta mama, utakuta shemeji, utakuta wawifi. Ukae nao vizuri. Chakula ukipika usiwanyime, uangalie kama vile wazazi wako uliotoka nao waliokuwa hapo nyumbani. Mimi sina mengi zaidi, nakuombea maisha mazuri. Mungu akubariki na familia yako utakayoipata. Uende salama mjukuu wangu.
Ona vindu hivi. Ndio bwana vindu hivi. Haya. Kaka. Wazina chatu.
tabia. Nimezaliwa kwa Kimomwe, kulia kwa Kimomwe, tabia za kwa Kimomwe zote nazifahamu, na tabia za kwa Kimomwe nasema kwamba ni tabia nzuri, tuna maadili mazuri, hatuna tabia ya kwenda na kurudi. Anayeolewa anaolewa kweli, sio aende kama anakwenda sokoni kununua nyanya, aende arudi. Angalia mama zako, angalia bibi zako, eh? Hawaendi na kurudi. Ukienda unaenda. Na ndio sababu sisi hatuchagulii mtu mume, unachagua mwenyewe chaguo lako. Sasa kabla sijaenda mbali na kurejesha kwa Mwenyezi Mungu, kama alivyozungumza, na nitazungumza hayo ya Mwenyezi Mungu. Na ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu ama tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio tabia ya kwa Kimomwe. Kumcha Mungu, mweke Mungu hapa mbele. Ukipata matatizo, matatizo lazima katika unyumba yapo. Ukipata matatizo usiende kwa mganga. Mtu akikwambia yo sio kwa fulani kuna mganga anajua mapenzi, anajua mganga wa mapenzi ile Qurani ile. Umepewa Qurani. Sio kitabu cha Qurani hicho, ndiye mganga wa mapenzi. Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Chukua maji, tawadha, swali raka hizi mbili. Muombe Mwenyezi Mungu kwamba niondolee matatizo haya nilionayo. Yataisha. Nyumba una matatizo. Huyu ni mume wako. Nikisema hajakamilika utasema amekamilika kabisa, uone ana macho, ana sura na mikono. Lakini tabia, usipende mambo ya kuchukua ya jaziba ama maamuzi ya haraka haraka. Waislamu tunaambiwa tunakuwa na kuna kitu anaita mshawara, kushauriana. Unakaa na mume wako mnashauriana, mume wangu, unajua jana usiku ulivyorudi, ni asubuhi lakini ulivyorudi jana usiku ulimfanyia mwenzako mimi, ulifanya hivi ama ulivyokuja hivi na hivi, mimi siku mume wangu. Sasa na yeye atakusikiliza, mtashauriana.
Sasa wale wamama wa upande wa pili
Sio mwambie kama alivyozungumza basi wewe na kuna kiboko chako.
weka wawili wamama wawili kwa upande wa pili, lakini kwa mke kwa bwana wangekuja weka wawili waweka na
Hapana. Wapare tunaambiwa hivi, Wapare tutazunguka Kipare lakini nitakutafsiri. Umchunge mgosi wako idawalandeni.
Sio ukatafute jani la mgomba huko ulisokote ufunge tumboni, ama ukatafute kamba manila mara kaikatiki ile ufunge tumboni. Hapana. Kama unatakiwa ufunge tumboni ni chakula. Umpe chakula ale chakula kizuri, ale ashibe. Akishakula akashiba, anapata nguvu za kwenda kufanya kazi, kutafuta. Ndio kamba hiyo ya wapana kwamba mfunge kamba tumboni, sio kamba ukisikia hata kamba tumboni basi ukasema naenda kutafuta manila hizo katika nifunge kabisa. Ni chakula. Ni chakula. Alafu sasa hivi jicho lako leo mahali hapa pamoja tu kwa mume wako, kwa Rajabu sijui kwa Joni, macho yako asione. Na ndio sababu naambia Muislamu unatembea unaelekeza macho yako chini, sio papa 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 papa. Lingine sasa hivi umeolewa, sio wote waliofurahia tabia kuolewa. Ala, wakimwambia bwana huyu bwana vipi kijana Morogoro huyu? Ndiye anamchukua Rabia. Lazima nikoroge. Anaanza kuletea vijembe vijembe. Unajua alipotoka shuleni pale, sio anafundisha sio Mawenzi. Alipotoka pale Mawenzi akapitia pale kuna dada mmoja yuko hivi pale saluni sio na nini, hiyo basi akija wewe ndio kijembe chako hicho tunaanza kupokea nacho. Hapana. Usikae katika magenge hayo. Kazi yako ni kazi ya watu, lakini we ukiingia kazini mtu aje na kazi na shughuli yake umfanyie, lakini sio kazi ya maneno. Isiye kazini kwako, kiwandani kwako ndio mahali pa kupokea maneno ya mume wako. Usiye kwangu, usirudi kwetu. Nenda kwa wazazi wake, nenda kwa mshenga, nenda kwa shehe alikufundisha ndoa, nenda kwa shahidi mweleze, lakini usipeleke maneno ya fitna. Mwambie ukweli, mume wangu bwana, mimi hivi na hivi, namshauri hivi na hivi. Alafu umeambiwa pepo za mwanamke ziko miguuni mwa mume, lakini sio akwambie twende sio nenda kakoroge pombe, useme naenda koroga maana yake nimeambiwa nitii maneno ya mume. Sisi kwa tunasema ni haramu. Hayo nakataa. Twende kwa waganga, mwambie mganga ni Mwenyezi Mungu, ni Qurani. Usimwambie twende akatwa Morogoro wana mangoma sisi kupuru kupuru kupuru. Kwa hiyo hayo mangoma hayo, yale mazuri cheza, yale mabovu ya ushirikina mwambie hayo baba. Qurani imekata. Baki si umesema mahali yako Qurani. Sasa hicho kitabu ulichopewa usifanye mto. Lazima ukifanyie kazi. Utaka ukifanye ukiweke mtoni kwenye mto ama weka batini ni laana. Itakuwa lazima hicho kitabu ukisome na mume, sio msome na mume wako, mshauriane Mwenyezi Mungu anasema nini, Mtume anasema nini. Ukitaka kuja kumsalimia mama yako, omba ruksa kwa mume wako. Usitoke tu huu, hata kama mama ni mgonjwa. Babu Kide, anamesikia, usikurupuke. Muombe ruksa, ikiwezekana mtume yeye aje akamwangalie mama. Wale sasa ndio ndugu zako, ndio shangazi zako, ndio wajomba zako, ndio binamu zako, ndio mama zako, ndio baba zako, ndio bibi zako wale. Hawa kina mama watu huku wako mgongoni sasa. Walioko mbele ni wale wakubwa. Lazima watii, waheshimu, wakaribishe. Sio anabisha anasema mimi sikujui. Mimi nimeolewa na mwanamume mmoja eti. Huyu mwingine ametokea wapi? Baada amekuosha ni ndugu yake, basi mheshimu. Mama ni huyu hapa. Bwana amenyang'anya mke, huyu ni mke wangu. Kwani ana balanga yote? Mimi sijampiga wala sijamnyima chakula, ndio sababu akapendeza ukampenda. Nisingemlisha isipokuwa basi tu ni nguvu tu umeshida, ukalipiga ngwara, ukakata mitama, basi ukamchukua. Haya, mchukue na kukabidhi sasa. Umwangalie kama alivyokuwa anamwangalia, umtuze kama vile unakutuza, umtuze kwa ugonjwa, umtuze kwa raha, kama alivyomwambia akutuze kwa ugonjwa, akutunze kwa raha. Na wewe umtuze kwa ugonjwa, umtuze kwa raha. Akikosea sio kiboko, sio kiboko.
Sisi Waislamu tumeambiwa, tumepewa ruhusa kupiga mwanamke. Lakini mwanamke unaambiwa na kitambaa mfukoni, hiki hapa. Hiki ni kilemba hiki, kama hicho cha kwako. Mwanamke huyo amekukosea, unataka kumpiga, basi unampiga na hiki. We ndio fimbo umepiga nayo. Lakini sio uanze kumpiga, kwanza msemeshe kwa kushauriana. Unaona mwanamke yuko hivyo hivyo tu. Kuna lugha nyingine tunatumia, mpe mgongo, mpe mgongo, hakusikii, basi chukua hii ndio fimbo ya kumpiga. Sio utafute kiboko wala sema hii kilemba, we mama fulani wewe, acha. Kila siku nakukanya unataka kusikia, ndio kipigo chake. Ndicho Mtume alivyotuambia. Sio upige kofi, unampiga na si kilemba chote, ncha ya kilemba ndio unamtandika naye kwa kumuonya. Na ile sio unampiga bali unafanya unamuonya. Sasa huku kuna mababu, kuna mabibi, kuna wakaka, hao Warabia. Sasa hao ndio wakwako. Wale wakwako ndio Warabia, hao Warabia ndio wakwako. Nikiwa mgonjwa bwana, msitaki Rabia aje apeleke, maana ameshakataa, ni wewe unataka nipeleke hospitali.
Umemaliza?
Neno la upendo ni vizuri sana huko utakapokwenda ukawa na
Naomba sauti. Ongea kidogo.
Kamera inaanza.
upendo. Wewe ulilelewa katika tabia tofauti kama wasemaji wengine walivyotangulia, lakini kule utakuta watu ambao ni tofauti na sisi, na pengine wana tabia zao ambazo ni tofauti na sisi. Ninachokutuma, nenda ukawasome, ukawaangalie wale yale wanayoyapenda ndiyo uyafanye. Upendo hauna gharama yoyote. Upendo ni kitu kidogo, na wala upendo haukugharimu kitu chochote. Kwa hiyo mimi ninachokutaka ni kwamba utakapokwenda, na kama ukiwapenda, utawaheshimu, utawafanyia yale ambayo wanayataka, na wewe hutakwazika kwa sababu yoyote ile. Kwa hayo machache, nipende kumwambia kijana wangu, umemchukua lakini wewe hapa ndio nyumbani kwenu. Kwa maana ukitoka huko, mama hapa hamjambo, mama mnaendeleaje, na wewe kule ndio nyumbani kwenu. Tatizo likitokea kijana, wewe unakuja nyumbani, mama kumetokea hiki, kumetokea hiki, kumetokea hiki. Tatizo likikutokea huko Rabia, unaenda kwa wakwe zako, unawaenda kuwaeleza yale ambayo yamekufika. Kwa hayo machache, ukizingatia kwamba una upendo.